Theme.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wa Mungu.
Pray, but while you are awake, enter your inner room, and when you close your door, pray before your Father who is hidden, and your Father who sees in secret will fill you.
Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali nyote mulipo, acha Mungu awabariki katika muda kama na huu. Acha Mungu awabariki katika siku ya leo.
Matthew 6-6.
Acha Mungu aseme na wewe katika siku ya leo kupitia neno hili nitakayeyatoa. Mpendo wa Mungu, acha Mungu aseme pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mpendo wa Mungu, unaenda zungumzia kuhusu maombi. Maombi ni silaha ya Mkristo. Sio tu Mkristo, maombi ni silaha ya kila mtu. Maombi ni silaha ya kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni silaha ya kila mtu. Sasa wewe mpendo wa Mungu, unapolala bila kuomba, sasa wewe mpendo wa Mungu, unapoamuka bila kuomba, ukipoamuka akili yako inakimbilia ku social media, akili yako inakimbilia ku simu. Sikia nikuambie siku ya leo, ukipoanza kulala, ambia Mungu akulinde katika usiku. Ukipoamuka, ambia Mungu katika siku ya leo, naomba unitangulie. Ambia Mungu katika siku ya leo, huo wa kwanza, hatua yenye nitapiga, wewe wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikia nikwambie, niko na neno fupi sana kuhusu maombi. Sikia nikwambie mpendo wa Mungu, Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inatuambia kwamba bali wewe ukisali, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishafunga milango yako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba wewe mpendo wa Mungu, Mkristo yoyote, mwanadamu yoyote, unaponisikia muda kama na huu, ukianza kuomba Mungu, hakikisha kwanza unaingia mchumba chako cha siri. Ukipoingia mchumba chako cha siri, funga milango yako, funga madirisha yako, alafu sasa nenda upige magoti mbele ya Baba, na Baba atakusikia na Baba atakuonekania. Jina la Bwana lipewe sifa. Mpendo wa Mungu, haijalishi uko kumasomo, ita Mungu, funga milango yako na kuita Mungu kwenye masomo. Haijalishi uko kukazi, ita Mungu katika kazi. Funga milango yako, madirisha, tafuta uso wa Mungu. Mpendo wa Mungu, sikia nikwambie, kama uko unatembeza gari, funga milango yako na kumtafuta Mungu. Funga milango yako ili uweze kupata connection pamoja na Mungu. Nitaweza kuwa kumlima, niko naomba Mungu, nitafungaje milango yangu kwa sababu nipate kabisa connection pamoja na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Cha kwanza, mpendo wa Mungu, distraction na watu achana nayo. Mawazo achana nayo. Mambo yenye itakufanya uwe kinyume na mapenzi ya Mungu achana nayo. Mawazo itaweza kufanya usiongee pamoja na Mungu. Sikia nikwambie mpendo wa Mungu, mawazo machafu itaweza kufanya usiombe pamoja na Mungu. Kwa hiyo sasa wanatuambia kwamba tufunge milango zetu tukipoanza kuomba Mungu. Yawezekana mpendo wa Mungu, uko naomba Mungu uko na mawazo, uko naomba Mungu uko na distraction na wengine, uko naomba Mungu uko na distraction na simu, uko naomba Mungu uko na distraction na social media. Achana kama mambo kama hayo, achana mambo kama hayo, maana hakuna mtu atapenda mambo mawili. Hakuna mtu atakaye tumikia wa Bwana wawili. Sikia nikwambie, ukianza bana position ya kuomba Mungu, hakikisha sasa unabana kabisa position ya kuomba Mungu, unaacha kila kitu. Akili yako, mawazo yako iwe kabisa mbele ya Mungu. Utaona uwepo wa Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie mpendo wa Mungu, yawezekana Uko naomba Mungu, unaomba Mungu me uko na distraction. Yawezekana uko naomba Mungu uko na mawazo, yawezekana uko naomba Mungu uko na akili ya kuangalia mambo mengine yenye haistahili. Mpendo wa Mungu, hautapata connection pamoja na Mungu, hautapata connection pamoja na Mungu. Inabidi sasa, mpendo wa Mungu, ufunge ile milango yako, ufunge ile milango yako, funga ile distraction, funga ile mawazo, funga ile mambo yote itakufanya uwe mbali na uso wa Mungu. Funga hayo. Ndio maana unatuambia ya kwamba ukipoanza kuomba, hakikisha ufunge macho, hakikisha ufunge macho yako, maana